Karibu kwenye kipindi chako CALATORIA, upate simulizi mbalimbali kuhusu historia, malikale, tamaduni mbalimbali, vivutio vya utalii, hata pilikapilika za maisha kila siku. CALATORIA ni neno la Kilumi likimaanisha safari. Kipindi hiki kinakujia kwako kila siku ya Ijumaa na UoI TV, chaneli ambayo inamilikiwa na Chuo Kikuu cha Iringa, idara ya uandishi wa habari.
Hapa ni katika Chuo Kikuu cha Iringa ambako safari yetu ndiko ilianzia. Mmoja kati yetu alionekana kuchoka kabla hata kufika kule ambako tunaelekea, lakini shauku ya kutaka kujua ama kuona kile kilichopo katika moja ya maeneo 19 ya kihistoria yaliyoko mkoani Iringa ndiyo ilikuwa kiongozi wa safari yetu. Taratibu tulisogea licha ya jua kali, lakini usafiri ulituongezea nguvu. Na hapa ni katika kibao ambacho kinaonyesha uelekeo wa kufika Igereke, ikiwa ni moja kati ya maeneo yanayosemekana kuwa na michoro ya kwenye miamba. Michoro hiyo iliyodumu miaka kenda na kenda, na historia yake ndiyo ilituvuta na kutufanya tusogee ama kuelekea katika miamba hiyo ili kuweza kuona ukweli na undani wa michoro hiyo, ikiwezekana tuweze kuona ama kuelewa aina gani ya wino ambao ulitumika kuchorea michoro hiyo kiasi kwamba iweze kuishi miaka yote bila kufutika. Hatukuwa na namna, ilitubidi tupite katika mapori, katika vichaka. Licha kuwa maeneo mengine yalikuwa na mashamba ya watu, lakini lengo letu ilikuwa ni kufika pale katika lile jiwe linalosemekana kuwa kuna michoro, michoro ambayo imedumu miaka yote. Mionekano ya ngazi zilizotengenezwa kitaalamu kabisa ilizidi kutufanya tufurahie uzuri wa maeneo hayo. Licha ya kuwa kati yetu baadhi yetu walionekana kuchoka sana, lakini bado tulizidi kusogea taratibu. Mawe, miamba ilizidi kuvutia hata tulipofika juu kabisa. Na hii ni panorama inayoonyesha eneo zima la Igereke.
Mtazamaji, kama nilivyokuambia hapo mwanzo ya kwamba hapa ndipo ambapo kuna michoro ambayo ipo miaka kenda na kenda na wala haijafutika. Pengine ningechora mimi kwa mkono wangu kutumia peni ya kawaida, ndani ya wiki mbili isingekuwepo tena michoro hii. Lakini kwa nini michoro hii ambayo iko hapa ipo hiyo miaka yote? Siri gani imejificha? Wino gani ulitumika? Historia yake ipoje? Hapo ndipo nilipokutana na mtaalam au msimamizi wa eneo hili, Mzee Filipo Mkwama, ambaye kimsingi atatuelezea historia fupi na atatuelezea kiundani kuhusiana na aina ya wino uliotumika kuchora michoro hii na kivipi anasimamia eneo hili ili tuweze kuelewa kiundani zaidi. Fuatana nami.
Mimi kwa jina naitwa Filipo Mkwama, ndio mhifadhi wa eneo hili la michoro ya miamba. Hii miamba rasmi ilianza kutambulika mwaka 2011 mpaka 12. Hapo ndio ilianza kuingia hata kwenye tovuti mbalimbali, kwenye media mbalimbali ambazo mmeziona hata huko nje. Kwa hiyo hii michoro kwa utafiti wa awali ulifanywa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Chuo Kikuu cha Iringa, zamani kilikuwa Tumaini. Walieleza kuwa hii michoro imechorwa miaka 2000 iliyopita. Kwa hiyo hii michoro hao watafiti walisema walitumia vitu kama vine hivi ambavyo kwa utafiti wa awali ambavyo ni miamba, mawe mekundu, ukichanganya na damu za wanyama na utovu wa miti na mikojo ya pimbi na miamba mingine ambayo bado wanaendelea kufanya utafiti, ndiyo ilivyochora hapa. Hapa kama unavyoona hii michoro Hii michoro ipo aina tofauti tofauti sehemu moja nyingi, hasa wanyama wako zaidi ya 32 ambao wamechora sehemu moja, tofauti na maeneo mengine ambayo unaweza kukuta mchoro mmoja, lakini hapa pana michoro mingi sehemu moja. Kwa Iringa hii ni hii hapa tu, hakuna sehemu nyingine ambayo kwa sasa ambayo inajulikana. Eneo hili linaitwa Igeleke, maana yake ni Igeleke ni lugha ya Kibantu, maana yake ni jiwe juu ya jiwe. Hivyo hapa tulipo ndio kiini hasa cha Igeleke, ambapo huko juu kuna jiwe ambalo linaitwa Igeleke lipo dogo. Na hapa pia pana sifa mbili. Sifa ya kwanza ni kama unavyoona ni michoro hii ambayo ipo, lakini huko nyuma walikuwa wanafanya matambiko kwa ajili ya kuabudu. Yani ni sehemu mojawapo ilikuwa sehemu ya ibada hapa wazazi wetu wa zamani. Kwa hiyo hii michoro ni kwa sasa ina thamani katika eneo letu, pia wilaya yetu, hata pia katika mkoa wetu, hata Tanzania, kwa sababu tayari wageni kutoka nchi zingine wanafika wanaona. Kwa hiyo hapa kama tukipaboresha au serikali ikiingiza mkono wake, pataleta mapato makubwa katika nyakati hizi, hasa tukizingatia miradi ambayo inakuja katika mkoa wetu wa Nyanda za Juu Kusini wa Ligro ambao unafanya utalii usikike Iringa au Nyanda za Juu Kusini. Kwa hiyo wakiboresha hapa tutapata fedha nyingi. Kwa hiyo serikali hapa naiomba wito, natoa wito, kama wakiboresha pataleta mafanikio makubwa, kwa sababu wageni wanakuja wengi. Kwa hiyo akija hapo hapana miundo mbinu nzuri. Karibu sana. Basi kwa ufupi ndio hivyo.
Licha ya kutupatia historia ya michoro hiyo kwa ufupi, lakini bado tamko lake ilikuwa ni kwa serikali katika kuhakikisha uboreshwaji wa miundombinu ili kuweza kuvutia watalii wengi zaidi na zaidi, kwani maeneo haya yapo tangia miaka hiyo iliyopita na hata leo yatazidi kuwapo, na miaka ijayo pia vizazi vitazidi kuifaidi historia hii. Hakika maswali mengi yaliweza kuja katika vichwa vyetu. Je, kina nani walihusika katika kuchora michoro hii? Maana halisi ya uchoraji wa michoro hii ilikuwa ni nini? Na kwa nini walichora michoro hii?
Michoro hii haikuchorwa na kwa ajili ya matambiko, kwa ajili ya nini. Ni watu ambao waliishi miaka 2000 iliyopita. Ni watu ambao sio Watanzania pengine kwa wakati huo, kwa sababu walikuwa wanatoka Misri, Kenya, wanakuja Tanzania, Namibia, Afrika Kusini. Kwa hiyo ni watu waliokuwa wanapita. Na maana halisi ya kuchora hii michoro ilikuwa ni kuonyesha kwamba hapa walikuwepo watu. Hizi ni alama, na pia hii alama inaonyesha hii michoro eneo hili kulikuwa kuna wanyama. Hii michoro inaonyesha kwamba hii ni barabara ya National Park na Mikumi. Wanyama humu wanapita kwa wakati ule. Hata nyakati hizi hivi karibuni, kuna miaka miwili, mwingine mwaka jana tu, simba na tembo wamepita humu. Tumewaambia maaskari wamekwenda kuwaswaka wakawapeleka hifadhini. Kwa hiyo wanakumbuka sehemu walikokuwa wanapita huko nyuma. Kwa hiyo hii michoro ni alama na ni ishara ya kuona kwamba watu waliishi na walikuwa wanapita hapa, na hawa ni watu ambao walikuwa wanahamahama kama wanavyokuwa wanahama Wamasai. Kwa hiyo hiyo ndio historia fupi ya kwamba hii michoro maana yake ni alama na ni ishara ya kuonyesha mambo yaliyokuwepo, yaliyotukia na yapo.
Jambo muhimu ambalo hakutaka kulisahau ni kuelekeza namna ya kufika katika eneo hili kwa yeyote atakayehitaji.
Namna kufika hapa kwenye michoro ni kutoka mjini. Ukifika mjini Iringa utapanda daladala mpaka hapa kufika. Ni nauli shilingi 500. Daladala na bajaji ni bei moja tu, sio parefu sana. Lakini zaidi ya yote naomba wananchi Wananchi wote wa Tanzania au mkoa wetu wa Iringa, naomba mhamasike kuwa mnafika kuona michoro ambayo ipo kwenye mkoa wetu na katika nchi yetu. Pia naiomba serikali, hiki kivutio ni kikubwa sana ambacho kingeingiza mapato makubwa katika nchi yetu, katika mkoa wetu. Hata halmashauri ikiwekeza hapa, fedha ni nyingi zinakuja, na sasa hivi Tanzania au Nyanda za Juu Kusini inafunguka. Hakika kabisa hapa mnaingiza mapato makubwa endapo tu mtawekeza miundombinu ikawa vizuri. Kwa hiyo nawahamasisheni wananchi wenzangu, mpende chetu, mpende ambacho kipo kwenu, tukitangaze. Maana hakuna atakayetutangazia kama sisi wenyewe wa Tanzania au watu wa Iringa, watu wa utalii na vyuo vinavyofundisha utalii, basi vilete watu watangaze, wajifunze hapa, watangaze ili tunufaike. Maana hii ni mali ambayo haihamishiki, ambayo ni mali ambayo ipo, unaingiza tu bila hata kutumia jasho kubwa. Kwa hiyo kwenda miundombinu tu. Kwa kweli sisi tupo tunajitolea kusimamia, tunaweza tukaeleza, lakini tunaomba miundombinu ipo, tunaomba mtusaidie serikali tusapoti. Asanteni sana, karibu sana Iringa.
Hakika Tanzania ina maajabu mengi sana, na mimi siku ya leo nimepata bahati ya kuweza kuona moja ya maajabu hayo, na wewe pia umeweza kupata bahati ya kuweza kuona moja ya maajabu hayo, michoro ambayo miaka mingi sana bado imeendelea kuonekana ikiwa katika uhalisia ule ule. Wanyama kama vile tembo, twiga pamoja na vitu vingine vinaonekana mahali hapa. Ni kwamba historia ambayo tumeisikia ndivyo ilivyokuwa, ya kwamba kumbe hapa kuna watu walikuwepo miaka hiyo iliyopita, na ndiyo ambao walichora michoro hii. Hii ni CALATORIA UoI TV. Jina langu ni Barton.